Sasa tukishaiuza hii, hivi unaweza ukapata hata milioni 150. Unaona? Hata tukipata milioni 100 ngapi?
Hey!
Usipige makelele sasa.
Hey! Hey! Mm.
Mwanamke vipi tena?
Mm-mm.
Unaanza kupandisha mashetani.
Hai. Mm-mm. Hey!
Yaani hizi habari za mafanikio zishaanza kukupagawisha. Kwani tunafanikiwa leo? Ni jambo ambalo linahitaji process. Tena ushaanza.
Hivyo mwanaume, umalaya wako umekomaa kiasi kwamba yani umekuwa mwasherati, umekuwa mzinzi uliopitiliza, umechukua na uzinzi wa wenzako mpaka unaamua kuwaza kuuza hii nyumba ili ukaonge malaya zako, si ndio maana yake?
Unaona sasa? Unaona sasa umeanza. Umeanza sasa wewe mwanamke, umeanza. Unaendekeza sana mawazo ya kijinga jinga. Unaendekeza sana wivu wa kipuzi puzi.
Eh?
Utakufa maskini wewe na ujinga wako huo. Mimi nakugia mawazo ya maana, mawazo ya maendeleo.
Ni mawazo gani haya? Hayo ni mawazo gani ya kipuzi haya?
Huo.
Tufe maskini. Tufe maskini. Yaani uza nyumba hii uende ukaweke
Sikiliza, hii nyumba tunauza milioni 100, sawa?
invest.
Sikiliza.
Ndio hiyo invest.
Tunauza milioni 100, alafu tunafanya biashara, tunapata hela nyingi, tunapata hata milioni 100, milioni 600.
Investment. Ni biashara gani ambayo unaweza ukafanya ya milioni 100 ikakuletea milioni 200? Ni biashara gani?
Tukiwekeza hata kwenye hizi Ufresh hizi, tukiwekeza kwenye Ufresh, tukinunua Ufresh za milioni 100, unadhani hatupigi hela sisi? Tunafanikiwa sisi.
Hai!
Tunakuja kupata hata milioni 700 huko.
Aise, ukiwa na mwanaume pompompo kama huyu, ukiwa na wanaume 9 mapompolino kama hao, dunia imeharibika. Dunia imevaa sketi. Eh? Ni maendeleo gani? Hivi wewe mwanaume kwa umri ulio nao huo, unakomaa unaenda 50 na kitu saizi. Yaani umri ulio nao unaacha kuwaza familia, unawaza kuuza, eti unaenda kuinvest,
Kuinvest.
huko huko kuinvest. Unaenda kuinvest milioni 100. Ni biashara gani ambayo unaweza kuinvest kwenye milioni 100 ikakupa milioni 200? Labda iwe madawa kulevya.
Sikiliza mke wangu.
Ukapata dabu.
Ngoja. Wewe kupika vitumbua unajua hujui?
Najua.
Sasa tatizo liko wapi? Ufresh unazijua usijui?
Nazijua.
Tunawekeza kwenye Ufresh na vitumbua.
Hai!
Tunapata hata milioni 200 300 zinapatikana.
Yaani dunia imevaa sketi bila taarifa. Eh?
Sasa hapo kuna shida gani hapa?
No. Yaani uchukue milioni 100 uende ukaiuze, ukainvest kwenye Ufresh. Vile vilambalamba vya watoto. Hivi una akili timamu kweli? Umo kweli akili si? Mbona akili yako haina akili? Yaani ukainvest wakati Ufresh mtaji wake hata 100,000 ufiki. Unaweza ukakusanya pale Bakhresa hata Ufresh za 50,000 ukaweka deli likajaa mvua hata madeli matatu ukawa unasambaza mtaani.
Humu ndani mwanamume nani? Mimi au wewe? Humu ndani mwanamume nani?
Nyumba unadhani utauza? Kama wewe ni mwanaume basi chukua hati sisi pa chukua kauze kama.
Sasa leta hati hiyo.
Kwa taarifa yako hii nyumba ina majina haya. Huwezi ukauza kama mimi sijasaini, umenielewa? Labda kama ile ulikuwa hujajielewa. Kama ulilisahau nataka nikukumbushe. Wakati tunajenga hii nyumba tulisaini mkataba. Hati ile ina saini yako na jina lako na jina langu na saini yangu. Umenielewa? Tukitaka kuuza uandike jina lako usaini. Niandike jina lako ni saini, maana yake nimekubaliana kuuza hii nyumba.
Kwa mimi siwezi kusaini kwa niaba yako. Mimi si mumeo, sina saini tu kwa niaba yako.
Huwezi ukasaini mwenyewe. Nenda peleka zile hati, si ziko pale. Nenda kachukua, au unataka nikakuchukulia?
Wewe unataka kunitia umaskini tu, unataka kunitia umaskini bwana.
Unataka nikakuchukulia nikuletee wewe ndo kasaini upeleke mwenyewe.
Mimi nina mipango yangu ya maendeleo.
Uone kama hawajakutimua huko manani
Unarudisha nyuma tu. Mimi naomba tuuze hii nyumba hii milioni 100.
milioni 100.
Tufanye biashara. Tunapata hata milioni 800, 900, hata bilioni tunapata. Utaki. Sijui ukoje wewe. Usizoe umaskini umaskini tu.
Nimekaa nimewaza. Mume wangu leo nini kimempata? Labda amebadilika. Kweli mahaba leo kwa mara ya kwanza unanionyesha mahaba, unanisifia sifia. Kumbe una mbinu zako za kivita. Na mbinu umekuja nazo ni kubwa za kunizeveza mimi, kunishikashika tunywele tudevu. Kumbe unataka milioni 100 uuze nyumba.
Hii nyumba lazima tuuze. Hii nyumba tutauza. Utaki usitaki na nyumba tutauza. Mimi ndio nishasema hivyo.
Subiri, unataka kuuza nyumba?
Ndio.
Nikakuletea.
Lete, lete, lete. Tena usilete, kwani mimi sijui zilipo.
Unaongopea.
Wewe mjinga nini? Mimi nataka maendeleo, na kiu ya maendeleo.
Baba.
Nataka kuwa milionea. Mimi sitaki kufa maskini bwana.
Sikiza nikwambie, hiyo tamaa itakuponza.
Tamaa gani?
Tamaa ilimponza fisi.
Tamaa ya maendeleo ndio inayotakiwa. Mimi nataka maendeleo.
Nakwambia tamaa ilimponza fisi.
Wewe unakataa tusiuze nyumba kwa sababu gani?
Mbona unaoga nje?
Wewe hebu ingia ndani. Una adabu eh? Wewe si unaona mimi naoga?
Hapana, wewe mwanamke unanishangaza. Wewe mchana kweupe hivi unaoga nje kweli, una akili timamu?
Hapa si kwangu.
Sawa, ni kwako. Uhuru gani ambao umeambiwa uoge nje? Au Wanyakyusa ndio mkiwa kwenu mnaoga nje mpaka nje hivi?
Kwani kuna shida? Si hapa kwangu.
Shida ipo. Sasa hata kama ni kwako uhuru, mbona unapitiliza? Unaogaje nje? Mtu ikitokea anagonga hodi hapo.
Bwana wewe ingia ndani. Hapa ni kwangu, naoga ninavyojisikia mimi. Popote nikitaka kuoga naoga.
Kwa Wanyakyusa ndio mmelelewa hivyo kwamba ukiwa kwako unaweza kaoga hata nje, unaweza kaoga hata hadharani nje, hadharani.
Wewe unatakiwa uwe huru na kwako. We.
Uhuru ndio, lakini mtu akipita juu, kunguru akipita juu.
Kwani kuna shida sasa?
Shida ipo, kunguru kwa nini?
Bwana ingia ndani, ingia ndani mimi nioge. Unataka kumwagia maji?
Sio kwanza, sio ilikuwa siingi ndani, mimi naondoka zangu.
Nakusikiliza, kilichokuleta hapa ni nini?
Nimekuja kumwangalia binamu yangu.
Binamu yako. Hivi wewe hapa si uliondoka kwa mbwembwe hapa? Nilikwambia naomba uniambie uliokuwa unaongea na mume wangu, si ulikataa?
Kilichonirudisha hapa, nimekuja Ivani wangu, nimepotelewa na mtoto wangu. Leo inaniuma mimi.
Mtoto?
Leo ana siku ya 3 au ya 4.
Kwani wewe una familia?
Nilibahatika kuwa na familia.
Aha. Na huyo mtoto ana umri gani?
Kwa kweli na miaka 9 8 ni kadogo.
Shida yako si mtoto? Ndio. Mtoto kapatikana. Mtoto njoo. Unaitwa nani?
Naitwa Ivan.
Ivan. Una miaka mingapi?
9.
9. 9. Wow. Not far.
Umesema anaitwa nani?
Ivan,
Ivan. Ana miaka 9. Sawa. Lakini mimi sina la kukusaidia, naona ungeenda tu. Kwa sababu huyo mjomba wako hapa hayupo.
nimekuja hapa kwa binamu niweze kupata chochote kitu, anisaidia hata pesa kidogo.
Yaani akupe hela. Wewe hapa uliona kuna ATM? Kisima cha pesa hapa kwamba kinachimbwa tunapata pesa. Nenda huko kahangaika ukapambana ukapata hiyo hela. Alafu aliyekwambia binamu ni ndugu nani? Binamu sio ndugu wewe. Naomba usitugasigasi na maisha yetu. Uniache na mme wangu tupambane. Maana si wenyewe hapa tuna shida kama zote. Tunapambana, tunaweza kuzitatua. Kwa hiyo na wewe ondoka hapa ukapambane upate hiyo pesa uweze kumtafuta mtoto.
Kwa kweli nikikwambia na matatizo mengine ambayo yananitatiza hapa duniani, kuna mengine ungenionea huruma. Basi nipe 10,000 hapo niweze kufanya hata nauli.
10,000? Wewe imekushinda nini 10,000? Nimekwambia hapa hamna pesa, afu uwe mwelewa. Ondoka. Nenda huko kituoni huko polisi ukapeleke mashtaka yako hayo ya kwamba umepotelewa na mtoto. Hapa sio kituo cha polisi. Sawa? Kwa hiyo shida yako hapa haiwezekani.
Unamaanisha siwezi kupata msaada wa kuonana na binamu yangu Na siwezi kupata chochote hapa.
Usichoelewa hapo nini?
Huo mkoba, huo mkoba, mkoba kichawi, huo mkoba, huo mkoba, zaidi ya tunguli, huo mkoba, huo mkoba.
Unajifanya wewe mbabe. Utakapojua ubabe wako utakutokea pwani. Yaani mimi napika chakula, wewe unaniambia eti mimi asante nimeshiba nilikotoka. Shiba ulikotoka. Hapo shiba sana na lepo yoyo mkubwa. We Kasongo! Kasongo! Mme wangu.
Eh.
Mbona linga sana na wewe unahesabu sauti? Eh? Mimi nimekosa vitafunio bwana, hebu tule.
Umefanya jambo la maana kweli yani.
Unaona umesema una njaa.
Nilikuwa na njaa kweli kweli yani. Ana njaa kama mamba, usinione hivi yani.
Eh? Acha.
Sasa. Vipi lakini?
Ah, safi. Tuombe. Mungu tunakushukuru.
Umeanza sasa mambo yako. Sasa umeanza sasa. Mimi nimekwambia na njaa.
Mungu tunakushukuru kwa ajili ya chakula hiki, kibariki, kitakase kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Kwani dakika ngapi hizo nyingi?
Mbona chai kama na pilipili vile? Au umeongeza?
Pilipili wapi? Naam. Nimekuwekea sukari unayotaka. Wewe unataka vijiko vitatu.
Sasa unajua wale kuku kule bandani kule, wale makroila wale kubwa kubwa wale. Juzi nimeongea na nani huyu nani huyu mtoto wa nani yule mtoto wa nani hapo mzee Kidevu yule nani wanamuita Ali Styler. Atakuja kuchukua. Atanunua majogo haya mawili. 25,000. Umesikia? Wacha ujinga wako sasa hapo.
Majogoo yale unauza 25,000. Wenzao wanauza 30.
25. Yule si ndugu yetu yule, haina shida. Na nikute hapa 25, kwa hiyo wawili 50,000. Sio tena unaleta ujanja ujanja wako hapa. Maana ushaanza mwingine anasinzia sinzia mwenyewe.
Haya kigwaja haina shida. Kigwaja nacho kinaua kuku, sikione hivi.
Hivi mwanamke wewe?
Kidonda mdondo. Mdondo kweli unaua kuku.
Mwanangu. Mwanangu amepotea. Mtoto wangu, damu yangu mimi. Kwa kweli roho inaniuma. Hii dunia nimeikosea nini mimi? Kila kukicha ni mimi tu. Mwanangu kupotea mimi, mimi, kila kitu mimi. Kwa haya yanayonikuta, bora ni sumu na mimi nipotee kwenye hii dunia. Haiwezekani kila kukicha mimi. Kwa kweli naumia. Nakunywa sumu hii Ni bora nipotee, nisionekane, nipotee kama mwanangu alivyopotea. Bora nipotee.
Huwezi kufa, huwezi kufa, huwezi kufa. Na ustahili kufa, na ustahili kufa, na ustahili kufa.
Sauti ya nani hiyo?
Nakwambia kila siku, nakwambia kila siku, nakwambia kila siku, mimi babu yako, ni mimi babu yako, ni mimi babu yako, ni mimi babu yako, ni mimi babu yako. Unamtaka mwanao, unamtaka mwanao, unamtaka mwanao, unamtaka mwanao, unapotezwa mwanao.
Namtaka mwanangu. Amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Kama kweli babu unanisikia.
Hebu lisi mikoba kwanza, hebu lisi mikoba kwanza. Ndio kazi, ndio kazi. Inahitaji nguvu za ziada, inahitaji nguvu za ziada. Ukilisi mikoba yetu, ukilisi mikoba yetu, ukilisi utafanikiwa, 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 utafanikiwa.
Kwa swala la kulisi mikoba siwezi. Siwezi. Kwa kulisi mikoba hilo swala gumu. Siwezi.
Ndondo unaua kuku kweli.
Kuna maji karibu hapo?
Maji hamna. Kunywa chai kama unaona. Kwani kulikoni? Huo mdondo ndo unakufanyia unani?
Hivi wewe, hivi kwani umefunzwa wewe?
Ah, nimefundwa. Chakula kizuri kabisa nimefundwa.
Hivi shangazi yako ndio alikufundisha kupika hivi, shangazi yako?
Kwani chakula kikoje? Mbona kizaa kizuri?
Hii michumvi namna hii, michumvi kama bahari. Umeweka michumvi namna hii kweli? Ndio ale nani sasa? Ale nani michumvi ya namna hii? Ale nani? Una akili kweli wewe? Michumvi namna hii, nani anakula michumvi namna hii? Nani anakula? Hata babu yako anaweza kula chumvi namna hii?
Kasongo ele nangali mama. Kasongo mwana mama.
Yaani wewe, hapa sina mwanamke. Walai tena. Yaani bora ningeoa jiwe kuliko kuoa wewe. Chakula kama hichi anakula nani sasa? Nani anakula hichi? Chakula kama hichi? Eh? Umeweka kiroba kizima cha chumvi humu ndani. Nani anakula huko? Nani anakula?
Jana mi nimekaa mtoto wa watu, nimeungua mikono, nimekupikia chakula. Ulivyorudi ukasemaje?
Sasa jana si nikwambia.
Jana usiku ulivyorudi ukasemaje? Nilivyokuwekea chakula pale.
Sasa jana si nimekwambia nilipitia pale kwa mzee nani wakanikaribisha pale, mimi nikaa, nimerudi hapa nyumbani. Si nimekwambia nimeshiba. Tatizo liko wapi sasa hapa?
Umeshiba?
Shiba, si nimekwambia?
Kwa yaani mimi nahangaika kukupikia chakula wewe, wewe unapita kwa malaya zako unakula unashiba, unakuja unaniambia nimeshiba. Wenzio wenye akili zao timamu na akili zao na hekima zao, hata wakipita kula sehemu, akifika akikuta mke wake amemwekea chakula mezani, anachukua hata vijiko hivyo vitatu. Wewe unasusa uli chakula changu unasema eti umeshiba ulikotoka. Sasa sikiliza. Hiki chakula unakula. Kama umeshindwa, jiko lile pale. Nenda kaweke jiko lile pale, washa jiko, pika. Ukishindwa rudi kwa malaya zako, mpigie simu malaya wako mwambie nina njaa sana, nataka uniandalie chakula.
Wewe mwanamke wewe una matatizo kweli wewe. Yaani wewe sijui ukoje yani. Yaani wewe kila siku ndani lazima tu utalianzisha. Sijui ukoje wewe. Yaani mimi ningejikoni nikapika. Wewe unafanya kazi gani? Ndio umeniwekea mimi chumvi namna hii.
Arudi baba mmoja toka safari.
Ah, sasa subiri. Dawa ya moto moto. Umesemaje? Nirudi wapi? Nirudi wapi nikale?
Utajua mwenyewe ulikokula jana ukale huko.
Haya. Na nakwambia leo mimi sirudi humu ndani, sirudi sasa. Nakula huko huko na nalala huko huko.
Usirudi, mimi mwenyewe hapa nikimaliza naoga na najiremba naondoka.
Mbavu. Unasemaje? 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 Nione utoe mguu wako ndani. Nione unatoa mguu wako humu ndani.
Sasa toka na mimi nakufuata nyuma.
Mbuzi wewe. Wewe unataka kushindana na mimi? Mimi mwanaume, wewe mwanamke. Ole wako utoke humu.
Kwani mimi nina ubaya gani?
Na nikitoka nafunga mlango na kufuli.
Mtoto nimeumbika.
Mtoto
Nyashi na nyashi.
Una habari kama huyo binamu yako kafiwa na mtoto?
Kafariki
Eh. Mwanae kafa.
mtoto wake mwenyewe binamu.
Ndio.
Amekufa, mwanae amekufaje? Mbona alikuwa yuko salama tu na alikuwa haumwi?
Bwana, mimi maswali sitaki.
Nimekwambia una habari kama binamu yako amefiwa na mtoto, na maana wewe hizi taarifa huna.
Hizo taarifa sina na hiyo habari sina. Lakini ninachokijua mimi, yule mtoto alikuwa haumwi. Kafaje kafaje haumwi?
Sasa unakuja na ndugu yako taarifa huna? Eh? Yaani mimi ndo nakuja kukupa taarifa za ndugu yako. Mna ndugu kweli wewe na wewe unasema binamu binamu.
Sasa amekufaje kufaje?
Tena kaka katika mazingira ya kutatanisha. Kapotea tu.
Unataka kuniambia ametekwa na watu wasiojulikana?
Maswali ya nini nakwambia mtoto wa binamu yako kafariki. Alikuja hapa akanieleza habari hizo kwamba mtoto wake si kafariki.
Sasa lakini kinachonipa mimi ugumu mkangu jua ni nini? Sasa hivi hakuna masika tuseme labda alikuwa mvua madimbwi kadumbukia mtoto labda amepotea huko sielewi. Na sasa kitu gani kimemkuta na alikuwa na afya njema?
Basi ndio hivyo, maana unawaambia kayeyuka yeye katika mazingira ya kutatanisha, sijui ya kishirikina, sijui ya aje, mimi sielewi.
Wewe umejuaje?
Amekuja hapa analia.
Alikuja hapa ukamkaribisha.
Alikuja ndo kanipa hizo taarifa. Alikuja bwana.
Wewe sio unasema binamu sio ndugu wewe, alafu sasa hivi unakuwa kielele kunipa taarifa. Sasa binamu naye
Mlango na kufuli.
Mtoto nimeumbika. Nyashi na nyashi. Nikitoka tu hapo tu ai ai ai. Nakustai tu kwa sababu nakupenda.
Kula mwenyewe michumvi yako, kula mwenyewe basi, kula basi, kula, kula, kula basi, kula.
Ndo nakula we. Kwani unadhani niliweka chumvi kote?
Mbavu.
Yaani chumvi nimeweka tu kwako huku. Huku kwangu kuzima. Unataka na mimi nilale na njaa kwa ajili ya kukomesha wewe naumwa. Kasongo